Mambo ni moto. Eric, uzidi kusimama hivyo, uzidi kusonga mbele. Yale Mungu anataka yatendeke kwako utayaona bila kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kitu nimeangalia hapo mwisho wakati Eric alikuwa anamalizia, ya hao watu ambao wanajiuza. Bwana Yesu asifiwe. So ninaangalia yule anayesababisha uingie katika dhambi, wewe unayeyatenda, wewe unayetenda na yule aliyesababisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mgani aliyefanya makosa zaidi? Aliyesababisha ili wewe ufanye nini? Lakini kama angesababisha, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ambao wanaenda kusimama katika corridor, wewe usipoenda kununua atauza. Sasa nani mwenye makosa? Bwana Yesu asifiwe. Ule kununua ndio anaingisha huyo mtu kwa dhambi, na ule ndio atahukumiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiponunua nyanya, ule ataendelea kuuza sana, achana naye atafute kitu ingine. Lakini sisi tunaangalia tu wale wa kuuza, lakini wanunuaji ndio tumewaacha. So inafaa tushughulikie hao wanunuaji. Hao wanaenda kununua ndio inafaa tushughulikie. Unaenda kununua nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisababisha wewe msichana ametoa mimba, aliyesababisha apate mimba nani? Si huyo ndio inafaa ashughulikiwe. Huyo ndio atahukumiwa zaidi kuliko mwenye kutoa. Bwana Yesu asifiwe. So inafaa tuangalie hapo mahali turekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimewakaribisha wale ambao wameingia nyuma, ukuwe pamoja na sisi.